Hawa ni wageni wetu ambao wanatoka Marekani. Wako Marekani, wanatoka kwenye chuo kinaitwa Western Kentucky University. Ni university ambayo imeanzishwa muda mrefu uliopita na inatoa au inafundisha wataalamu katika maeneo mengi tu. Wana program nyingi sana ambazo wanafunzi wanapitia katika masomo yao. Lakini cha msingi ni kwamba hawa wenzetu wamekuja kututembelea baada ya kuwa na mawasiliano nayo, particularly kuna mmoja wa wafanyakazi wao, Professor William Nkanta. Yeye ni Mtanzania na amesoma hapa na amesoma Marekani, lakini baadaye akaenda kumalizia masomo yake huko Marekani. Kwa hiyo aliona umuhimu wa kuwa na mahusiano, partnership kati ya chuo chetu cha Hubert Kairuki Memorial University pamoja na chuo hicho, na lengo kubwa ni kwamba uhusiano kama huu una manufaa sio tu kwetu, lakini pia hata kwa wao, kwa sababu ulimwengu wa sasa ni vigumu sana kuwa na taasisi ambayo itaishi peke yake kama kisiwa. Kuna maeneo ambayo tunayafikiria. Kwanza tunawasikiliza wao wana courses gani katika chuo chao, alafu na sisi tuna courses gani, alafu tunaangalia ni namna gani tutaweza kushirikiana nao hao wenzetu, aidha nasi katika kuanzisha programs ambazo hatunazo hapa, wao wanazo, lakini kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu. Lakini pia tunaangalia uwezekano wa kuwa na programs ambazo tunaweza kwa pamoja tukachangia katika kufundisha. Tumejiwekea lengo kwamba katika ushirikiano huu tutaangalia masuala ya kuendeleza utafiti katika nyanja mbalimbali za afya. Sasa napo hapa tuna maeneo mawili ambayo tunafikiria. Moja ni kwamba tutakuwa na uwezo kushirikiana na wenzetu katika kuandaa zile proposal, kuandika research proposals ambazo hata kama tukiomba pesa kwa kushirikiana na wenzetu tunaweza tukapata pesa za kutuwezesha kufanya tafiti ambazo zinahitajika hapa nchini kwetu.
Nafikiri ni nafasi nzuri sana ya kuonyesha kwamba tunatambua umuhimu wa kuchangia katika maendeleo nyumbani katika taaluma na katika maeneo mbalimbali, na nafikiri vyuo vikuu vina nafasi nzuri sana ya kusaidia jamii kwa sababu ndipo ambapo kunakuwa na kitovu cha utafiti, kitovu cha huduma na kitovu cha kujifunza. Kwa hiyo kupitia kwa wanataaluma wenyewe kama walimu na kupitia kwa wanafunzi ambao wanafuzu katika nyanja mbalimbali, basi tunaweza tukachangia katika maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kuona kwamba mahusiano kati yetu katika vyuo vyetu viwili yanakuwa katika maeneo yaliyoyataja na kuweza kusaidia jamii zote zinazotuzunguka na pia kusaidia katika kuhamisha uwezo, vipaji na kila ambacho kinawezekana katika vyuo vyetu viwili ili kuongeza na kufikia yale matumaini au ule mtazamo wa kila chuo, kwa sababu kila chuo kina mtazamo wake. Kwa hiyo tukiweka pamoja mtazamo wa pande zote mbili, nafikiri tuna uwezo wa kwenda mbali zaidi kuliko kuwa na mtazamo wa chuo kimoja peke yake.